Ya, naitwa Innocent, natokea hapa Sinza. Ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Kwanza kabisa ndugu zetu wa Simba leo kiuhalisia ni mpira wameumaintain. Ila kuna vijimakosa vidogo vidogo ambavyo sijui nitasemaje, lakini Simba kimpira wamepiga.
Yanga kama ni wanaume na wenyewe
Ila kwenye swala la finishing bado sana. Wameisha bado, tutawashauri nini takata wameisha hawa. Nyie kamilisheni ratiba mrudi nyumbani. Basi.
Una lipi la kuambia kwa sababu wao wanasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu na goli nyingi kama
Haya ni maneno ya Waswahili. Yule ndugu yao anawapenda kwa danganya, lakini kiuhalisia hapa kama atarekebisha pale forward pale kidogo afanye jambo la ziada. Huku nyuma mimi nakubali wanakaba fresh, wana supply mipira fresh, ila pale kwenye finishing wafanye maboresho kama nataka matokeo, lakini ushindi pale wasahau. Hiyo never give up hiyo.
Bwana, kwa majina naitwa Toto Jeyala, tajiri wa roho, fukara kipato, shabiki kindakindaki, watoto wa Jangwani, wananchi. Bwana, mnyama kakaa. Mnyama amekaa, hakuna pira lolote alocheza. Hawana on target yenyewe moja tu, hawana maajabu. Wameumia, wameahirisha mechi Jumanne, wameenda kuumia Jumanne, shughuli shaisha. Mnyama kakaa. Wananchi mabingwa msimu huu. Wakija huko wanapoteza, mabingwa. Mnyama ana maajabu, wameumia. Bwana, kwa upande wangu bwana, leo Kapombe na Onyango hawakuwa mchezoni. Onyango hakuwa mchezoni kabisa, mipira ya juu amepoteza mingi sana, ana win Nukovic. Kwa hiyo kwa upande wangu yani Kapombe, Onyango leo kwangu hawakuwa mchezoni. Kosa ni sehemu ya mchezo. Hakuwa na nia kukosa, alikuwa na nia kupata, ila kosa ni sehemu ya mchezo.
All ni all kwa Simba.
Simba wajipange. Ila kwangu wameshaaga mashindano.